Labda shekhe wangu amesahau. Tumekubaliana mwanachuoni yoyote atakachokisema chochote aturudishe dalili yake kwenye Qur'ani au sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini akisema maneno yakiwa yake mwenyewe, hayo maneno yanakuwa si maneno ya sawa sawa. Sasa basi, kwa taswira aliyotengeneza Sheikh Kidawa, maana yake nini? Maana yake mtu akisema neno katika elimu halafu ikawa Mtume hakulisema. Elimu hatuzungumzii ibada. Namshangaa sana Sheikh anatamka neno bid'a. Bid'a ni masala, haya ni masala ya ibada. Sisi tupo katika masala hapa almasalihul mursala. Almasalihul mursala ndio kipengele tunachozungumzia sisi leo. Ni jambo ambalo lilikuja katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakukuwa na haja ya kulifanya, kisha baadaye likabidi kufanywa jambo hilo. Nitatoa mifano hapa ya wazi kabisa. Imezoeleka watu wanataja mifano ya furudhul wudhu'i sita mathalan, watu wanataja mambo hayo, fardhi za udhu ni sita. Nikimuuliza shekhe hapa, nani alosema fardhi za udhu ni sita kwenye Qur'ani? Atasema hakuna kwenye Qur'ani. Nani alosema fardhi za udhu ni sita kwenye sunna za Mtume? Atasema hakuna. Nani alosema hivyo katika maswahaba? Atasema hakuna. Sasa jawabu, tunakuja swali sasa, je, fardhi za udhu sio sita? Zitakuwa ni sita. Hebu ngoja nipige mfano wa wazi. Kitabu At-Taisiru fi Tafsir, huyu mwanachuoni anasema hivi, sikizeni maneno vizuri, nataka kuuvunja msingi ambao huyu amewaaminisha watu. Msingi ambao huyu anawaaminisha watu ni kwamba ikisemwa jambo ambalo Mtume hakulisema, jamaa, hii ni elimu. Elimu Mtume kasema alulamau warathatul anbiyai, na Allah anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Mwenye kitabu hiki At-Taisiru fi Tafsiri anasema hivi, anasema alipokuwa akisherehesha na kuifasiri Suratun Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath, anasema hivi, wa hadhihi suratun madaniya, na hii ni sura iliyoteremka baada ya Mtume kufanya hijra kutoka Maka kwenda Madina. Wa hiya thalathu ayat, hii sura ina aya ngapi? Tatu. Wa 19 kalima, ina maneno mangapi? 19. Wa 70 harfa, na ina herufi ngapi? 70. Nanaelewa vizuri? Sura imeteremka wapi? Madina. Sura hii ina aya ngapi? Tatu. Sura ina maneno mangapi? 19. Sura ina herufi ngapi? Herufi 70. Haya maneno anasema mwanachuoni haya. Ukienda ukifungua msahafu utakuta vile vile alivyosema sawa. Ni sura iliyoteremka Madina, ni sura ina aya tatu, ni sura yenye herufi hizo alizozitaja, na ni sura ina. Swali linakuja, ni aya gani Mwenyezi Mungu kasema hii sura ina herufi 70? Ni aya gani Mtume kasema hii sura ina herufi ngapi? 70. Swali, je, kwa hiyo kama Mtume hajasema hizi herufi ni 70, sisi tukihesabu tukipata 70 itakuwa ni bidaa au itakuwa ni uhakika yule mwanachuoni katusaidia kutufafanulia lile jambo kwa wepesi? Narudia tena, hicho ni kitabu cha kwanza nimekitaja, natoa mifano hapa, tunasomeshana. Mfano wa pili, ukisoma katika kitabu Almanhaju Almasluku fi Siyasati Almuluk, huyu bwana anasema hivi, i'lam anna shukra yanqasimu ila thalathati aqsam, fahamu ya kwamba kumshukuru Mwenyezi Mungu inagawanyika katika sehemu ngapi? Katika sehemu tatu. Au mwanachuoni mwingine huyu kwenye Minhatul Bari katika sharhi ya Sahihu al-Bukhari, haya ni maneno mazuri nataka kuyatumia hapa, anasema wasabru ala thalathati aqsam, subira ambayo mwanadamu anatakiwa asubiri. Mwenyezi Mungu kasema inna Allaha ma'as sabirin, hakika Allah yuko pamoja na nani? Na wenye kusubiri. Hakutwambia subira imegawanyika sehemu ngapi. Mwenye kitabu anasema subira imegawanyika vigawanyo vitatu, kama ambavyo sisi tunasema tauhidi imegawanyika katika sehemu ngapi? Tatu. Hivi hakusema Allah wala hakusema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni elimu, wanavyuoni wana upeo huo na Allah amewaruhusu kufanya hivyo. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Akasema sabrun an ma'siyati llah, wewe unatakiwa ufanye subra kwenye kumaasi Allah, usimaasi Allah, subiri hapo. Hiyo Mtume hajasema hiyo, lakini ndivyo ilivyo. Wasabrun ala ta'ati llah, na kusubiri juu ya kumtii Allah, yani ukiwa unafanya ibada subiri kama hapo hapo. Wasabrun anil aqdari llahi almu'lima, au kama qala huna wasabrun ala albaliya, na kusubiri juu ya mabalaa. Swali linakuja jingine, Mtume kasema wapi kwamba subra imegawanyika sehemu ngapi? Tatu. Mwenyezi Mungu kasema wapi kwamba subra imegawanyika sehemu ngapi? Tatu. Sahaba amesema wapi kwamba subra imegawanyika sehemu ngapi? Tatu. Hakuna mtu hata mmoja katika wasomi anayeweza kusema kwamba kauli ya kusema subra imegawanyika sehemu tatu ni kaulun batil, ni uhakika ulivyo. Maana kwenye ibada fanya subra usiondoke, na kwenye maasi jizuie usiende, na kwenye babalaa Allah kakujalia umepata ajali, vumilia. Hiyo ndiyo subra. Kwa hivyo elimu inazungumza hivyo. Kwa hivyo msingi ambao amejaribu kuujenga sana bidaa, kwa sababu Mtume hajasema. Hapa tupo katika uwanja wa elimu. Ndugu yangu ni mwananahu mzuri sana, nampenda sana mimi, ni mwananahu. Namrejeshea swali la kinahau. Wananahau wanasema, na nahau ni lugha ya Kiarabu. Nahau ndiyo msingi wa elimu zote kama wanavyosema wanavyoni, ndio miftahul ulum. Watu wa nahau wanasema alkalamu yanqasimu ila thalathati aqsam, maneno yanagawanyika sehemu ngapi? Sehemu tatu: ismun, fi'lun, harfun jaa limaana. Ismun, fi'lun, harfun jaa. Hii ni elimu. Swali nalirejesha, ni mwanachuoni, ni Allah kwenye Qur'ani amesema wapi ya kwamba alkalamu yanqasimu ila thalathati aqsam? Allah ndo alosema inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, katika suratu Yusuf, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, tumeiteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo Kiarabu huwezi kukipinga. Allah anasema bilisani arabiyyin mubin, Qur'ani tumeiteremsha kwa lugha ya Kiarabu yenye kubainisha mambo waziwazi. Ili ujue Qur'an, ili ujue hadithi za Mtume, lazima ujue lugha gani? Lugha ya Kiarabu. Kwenye hicho Kiarabu, walimu sasa wa Kiarabu, sio Allah. Allah kashamaliza kwamba hii Qur'ani lugha ya Kiarabu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amemaliza, ameondoka, masahaba wameondoka. Sasa masala ya wanavyoni kuja kugawa kusema kwamba hii Qur'ani, hii lugha ya Kiarabu nahwu inagawanyika kwenye fi'lun, ismun wa fi'lun wa harfun jaa limaana, hii ni kazi ya maulama. Wao wamepewa jukumu hilo na Allah subhanahu wa ta'ala, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua kama nyinyi hamjui. Kwa hivyo hoja ya kwamba lazima Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio atufafanulie, hiyo hoja haisimami kielimu, kwa sababu jukumu la Mtume sallallahu alaihi wasallam na jukumu la Allah subhanahu wa ta'ala ni kutufundisha lile jambo ambalo ni la sawa sisi kulifanya. Umekwisha. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mujibu wa ratiba tuliyonayo, tumemaliza katika uwasilishaji wa pande zote mbili, japo kwamba tumekwama katikati ya tawi. Sawa? Tumekwama. Sasa wengine wanaweza kukwamuka kwa kwipi, wengine kwa jiwe, wengine kwa zile za kwetu matemwe kule nini kumbawe au nini? Kumbawe. Kwa hiyo kila mmoja atapachuka kwa design yake. Sheikh Mustafa huko? Haya. Kwa hiyo sasa nafasi tunayoingia kwa mujibu wa makubaliano kwamba kuna maswali tuliweka maswali matatu waulizane wao kwa wao wasilishaji wa mada. Lakini kutokana na muda tumepunguza, yatakuwa ni mawili. Kwa hiyo muulizaji atajenga swali lake isizidi dakika moja. Halafu mjibuji atajibu jibu lake lisizidi dakika 5. Wao kwa wao kwanza, halafu baadaye tutapeleka maswali kwa waumini sasa. Watauliza maswali matatu kumuuliza Sheikh Kidawa, watamuuliza maswali matatu Sheikh Muhammad Bachu. Halafu na wao katika kujibu watajibu dakika, kila swali isizidi dakika 5. Kwa hiyo inshallah tutakwenda katika mfumo huo. Kwa hiyo inshallah taala nimpishe mwenyekiti mwenza inshallah atuongoze katika hilo inshallah. Taarifa kidogo.
Kidogo. Naomba kutoa taarifa katika haya maswali kwa sababu hichi ni kipengele muhimu na watu wengi hufahamu kwenye maswali. Watu wengi hufahamu kwenye maswali. Kwa naomba taarifa, wenyekiti wetu waturuhusu. Dakika moja ni ndogo sana ya kulijenga swali, ndogo sana la kielimu. Naomba kidogo watuongezee imma dakika 2 mpaka 3. Hilo ni ombi langu kwao, kwa sababu kuna swali nitaka kulijenga hapa kipractically, kivitendo kabisa. Kwa hiyo litahitaji angalau dakika 3 hivi ili watu waelewe.
Naomba hiyo.
Inshallah limeombwa dakika 2, lakini jitahidi sana kutumia dakika vizuri. Au mwenyekiti unasemaje? Kwamba dakika 1 basi tena isizidi dakika 1.5. Inshallah 1.5 tuunge swali inshallah taala.
Tunafanya hivyo kwa sababu ratiba inasema saa 6:30 iwe tumemaliza haya, tuingie katika ibada ya swala. Na pia niongeze kusema kwamba si lazima. Kwanza niseme hivyo, si lazima kuuliza. Ikiwa umeridhika, basi unaweza ukampa sadaka mwezi uendelea. Umeulizwa kwa mfano, lakini ikawa lile suala linataka kuleta mripuko, mwambie lijibu, kwa sababu pana faida hapa. Usije ukauliza swali wewe uliyeuliza ukashindwa kulijibu pia. Ukiuliza manake ukipewa fursa lijibu hilo swali, tunataka ulijibu ili watu wapate faida. Leo nahisi kwamba ni uwanja mzuri wa kushibisha wale wenye njaa katika nyoyo zao. Inshallah. Tunaanza na upande wa kwanza kama ilivyo kawaida. Kuna fursa ya kuuliza maswali mawili. Tukubaliane ikiwa aulize moja lijibiwe au yote aulize kwa wakati mmoja.
Sasa
Ni?
Moja lijibu, aulize jibu.
Inshallah. Basi atauliza mwalimu upande mmoja, alafu atajibu Sheikh pale. Akisha kujibu atamaliza inshallah kama ilivyo taratibu. Mwalimu. Swali.
kama una swali
Uliza swali kumuuliza.
Assalamu alaikum. Mimi na swali lakini kama na ushereheshaji kidogo, alafu ndio itakuja swali. Shekhe wangu aliniambia kwa katika maelezo yake nilimsikia akasema kwa mujibu wa hivyo kwamba mtume hajagawa katika hili, kwa maana nilichokiamini mimi anakubali kwamba aksamu tauhidi si ugavi wa nani? Wa Mtume Muhammad. Kwa kuwa si ugavi wa Mtume Muhammad, hapa inasimamia ile hoja ya kwamba ni bid'a. Sawa eh? Sasa shehe atuambie, je, kuanzia leo atatuambia bid'a nzuri ipo?
Dakika zangu ngapi za kujibu?
5.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilitaraji kwamba kwa vile nazungumza na mwalimu atakuwa anaelewa kwanza kabla ya wanafunzi. Nilitaraji hivyo sana. Nasikitika sana kunirejeshea hii hoja. Mimi nimejibu kwa maelezo kwa vitabu kabisa. Nasema hivi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anafundisha mambo. Akishakufundisha yale mambo, jukumu limesemwa hivi, alulamau warathatul anbiyai, maulama ndio warithi wa nani? Wa mitume. Kwa hivyo kama Mtume sallallahu alayhi wasallam ameondoka duniani, kuna jambo katika elimu wewe hulijui, unakimbilia wapi? Kwa maulama. Hawa maulama hawa ndio Mwenyezi Mungu amesema fasalu ahla dhikri, waulizeni wale wenye kujua, in kuntum la ta'lamuna, ikiwa nyinyi hamjui. Hivyo basi nimejibu short and clear. Kuna mambo lukuki ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam kayafundisha kwa ujumla, wanawavyuoni ndio wakatuchambulia. Kwa mfano, natoa mfano sasa Swala ina nguzo 14. Swala ina nguzo ngapi? 14. Haya masala ya kifiqhi. Swala ina nguzo 14. Haya, tukae kitako sasa. Mtume si ndo alosema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi ninaswali. Wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hiyo swala hiyo ina nguzo 14? Hukuti pahala popote. Akija mwanachuoni akikufanyia wepesi akakwambia kwa mujibu wa hadithi hii ya Mtume, na hadithi ni maarufu, inaitwa hadithu musii sala, ni hadithi ya mtu aliyeharibu sala yake. Kwa hadithi hii tunapata nguzo 14. Huyu mwanachuoni hajafanya bid'a, huyu mwanachuoni ameipanua elimu na Allah amemruhusu kufanya hilo katika mlango wa jitihadi. Mtume akasema atakayejitahidi akipatia anapata ujira mara mbili, atakayejitahidi akikosea anapata ujira mara moja. Kwa hivyo haambiwi mwanachuoni kafanya bid'a ikiwa anaichambua elimu, abadan, hakuna abadan.
Hakuna. Na dalili ya hayo kuonyesha kwamba mwanachuoni akiwa anachambua elimu haambiwi kafanya bid'a. Dalili ya hayo ni maneno ambayo tumeyanukuu katika vitabu. Mathalan, kwa mfano hapa tuna Bulughul Maram. Hadha Bulughul Maram min adillati al-ahkam. Bulughul Maram min adillati al-ahkam, kitabu maarufu sana. Hiki kitabu kinaeleza hivi katika hadithi, mathalan katika mlango babu sifati alhaji wa dukhuli Makkah. Mlango huu unazungumzia sifa ya hija ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoingia Makka. Hadithi ya mwanzo ni refu kwa wale waliosoma Bulughul Marami, kwa wale waliosoma Bulughul Marami. Kwenye hadithi hii sahaba anasema hatta idha stawat bihi ala albayda ahalla bitauhidi, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika Baida akafanya ahalla, yani akainua sauti bitauhidi, kwa kutamka maneno ya tauhidi. Sahaba akasema hivyo, Mtume kanyanyua sauti kwa kuleta maneno ya tauhidi, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wanapokuja wanavyuoni ndio unakuta sharhi hii ni sharhi fulani ikisherehesha Bulughul Maram, hii ni sharhi fulani ikisherehesha Bulughul Maram. Kwenye sherehe za vitabu hawa ni maulama na majukumu yao ni kufikisha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewatunuku. Fasalu ahla dhikri, thumma qala Allah subhanahu wa ta'ala wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Mwenye kitabu katika kusherehesha kitabu hiki Bulughul Maram mbili, hizo ni nyingi sana. Mbili, anasema hivi katika kitabu Fathu Dhil Jalali wal Ikram, anasema yeye kazi yake ni kusherehesha. Sasa anasherehesha, anasema alipofika kwenye neno labbaik allahumma labbaik thumma ahalla bitauhidi, anasema hivi liannahu tadhammanat at-tauhid wal ikhlas, kwa sababu haya maneno yamekusanya ndani yake tauhidi, kadhalika yamekusanya ndani yake ikhlas. Anasema fala sharika lillahi ta'ala fi rububiyatihi. Kwa hivyo aliposema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, Mekusha. Oh.
Assalamu alaikum warahmatullah. Kwa hiyo kuna swali liliulizwa hapa. Kwa hiyo kuna bid'a. Sheikh Kidawa, hebu maliza vipi?
Unakubali kwamba kuna bid'atun hasana?
Hakuna jawabu fupi, hakuna
Haya.
Sema kwa maiki.
Sasa
jawabu fupi ni kwamba hakuna bid'atun hasana, bid'a zote ni dhalala. Sharti sasa tukubaliane kwamba hili jambo ni bid'a.
haya, assalamu alaikum. Tupunguze zogo, hamasa tupunguze kidogo. Assalamu alaikum. Tupunguze jazba, tupunguze kwa sababu tunyamaze. Swali la kwanza ameuliza Sheikh Kidawa. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Bachu amejibu. Kwa hiyo kama itakuwa swali jibu halikuridhisha, ndio maana tumeweka maswali mangapi? Tunarudisha jibu B, na ni swali B. Sasa kama hili ambalo amelijibu Sheikh Muhammad Bachu hakuridhika Sheikh Kidawa, tunarudisha maiki tena kwake. Sawa eh? Kwa hiyo inshallah nafasi yake mwenyekiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumeanza vizuri na tunaendea mwishoni, lakini mwishoni tunataka kuchafua ukumbi. Na kuombeni sana, faida haitoshi, faida haitoshi. Na siku zote jambo jema halikeri. Tukianza kushabikia hapa, sio uwanja wa mpira, ni uwanja wa elimu. Ukikaa kimya utafaidika zaidi, lakini ukianza kuonyesha hisia zako kwamba nimemili upande huu, hebu kaa nalo tu rohoni. Ukitoka we mwenyewe utaamini kile ulichokiamini. Bali hii ni elimu inatolewa, na kama elimu inatolewa kila mmoja atachukua anavyochukua, na ndivyo hivi Mtume alivyokuwa akifanya. Alafu maswahaba wakawa wanatofautiana.
Walikuwa katika baraza moja, halafu wanatiana vidole, mweshekhe akasema vya macho tayari. Kwa maana hiyo tusianze humu ndani, tuwasubiri wazee wetu wamalize, nanyi mtapata nafasi japo tatu, mtauliza. Inshallah. Usilazimishe ujibiwe unavyotaka, uliyemuuliza anajibu anavyojua.
Tayib, tumemsikia shekhe alivyojibu kwamba bid'a nzuri hakuna. Kwa hiyo kama bid'a nzuri hakuna, swala nyingine linakuja. Je, Mtume Muhammad aliandika kitabu gani? Swahaba akaandika kitabu gani? Mtume aliandika kitabu gani na swahaba akaandika kitabu gani? Hivi haoni kwamba yeye anapotutajia masuala haya kwa kuwatoa ndani ya vitabu anajibu bid'a kwa bid'a? Na innama yuraddu albid'a bisunna, hakika inarejeshwa bid'a kwa nini? Kwa sunna. Kwa hiyo anapotujibia aliandika shehe fulani, haoni anataka yeye, kwa sababu anaotaka yeye. Je, haoni kwamba yuko pale pale? Kwa sababu mtume hajaandika kitabu wala hakuna hadithi moja aliyosema we mtu fulani aandike kitabu, fulani andika kitabu. Kwa hiyo tunachokijua sisi, mimi ninachokijua, inna tasnifa alkutubi bid'atun, lakini kwa shekhe wetu yeye asitumie, kwa sababu hadithi inasema kullu muhdathatin bid'an wal kutubu innama huditha ba'da mauti rasuli bikuruni, na vitabu vimezuliwa baada ya kufa kwa Mtume Muhammad kwa karine nyingi. Hivi havikuwepo katika wakati wa Mtume. Je, havitasimamia hoja ile ile kwamba kullu muhdathatin bid'a? Ye shekhe, vipi utatia hoja kwa vitabu wakati navyo ni bid'a? Rudda albid'a bisunna, irejeshe bid'a kwa nini?
Asante.
Dakika ngapi?
Dakika 5. Dakika 5 mpaka dakika 11.
Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anauliza shekhe, asema shekhe, Mtume hajaandika kitabu, masahaba hawajaandika vitabu. Sasa sisi tukijibu tunasoma kwenye vitabu. Kwa hivyo yeye asema ninavyojua mimi kuandika vitabu ni bid'a. Kwa hivyo wewe wajibu bid'a kwa bid'a. Umekuwa vipi shekhe kama hujasoma vitabu? Kutoka wazaliwa wafanya bid'a mpaka umekuwa shekhe leo. Ma maana hadha? Umesoma Bulughul Maram, umesoma Minhatur Rahman, umesoma Tabari alikuwa ananukua hapa, sema amesema al-Imamu Tabari. Kwa hivyo al-Imamu Tabari kaandika bid'a na wewe umenukuu bid'a. Huu ni uwanja wa elimu. Elimu bila vitabu haiendi. Ndiyo mtu wa mwanzo duniani kumsikia shekhe wa mwanzo anasema kuandika vitabu nini? Salala. Elimu utaipata wapi kama unaandika vitabu? Sasa swali lako ile uliouliza, anauliza uswali hili sio swali, hili haya ni maelezo, hili sio swali. Jawabu liko wazi kabisa. Hakuna bid'a nzuri katika Uislamu, never, hakuna. Sharti tujadiliane kitu fulani ni bid'a au sio bid'a. Kwanza tuanzie hapo. Kikisha kuthibiti ni bid'a au sio bid'a, ndio ije ni bid'a nzuri au bid'a mbaya. Hapa leo hajaweza kututhibitishia huyu bwana, na muda wangu wa maswali unakuja na nitathibitisha kwamba hajaweza kuthibitisha. Huwezi kuthibitisha ya kwamba
Mpaka wayaseme haya ndio akamilike. Lakini sakata rasul fi maudhi'i albayani, mtume kanyamaza sehemu ya kufanya nini? Ya kubainisha. Je, mtume atakuwa kweli alikuwa kafanya khain, kafanya khiana, kitu ambacho kinawajibu akifikisha kwa umma huu hajakifikisha, mpaka muje nyinyi Wahabia muje museme kwamba kama mtu hajajua hivi. Tena balaa iliyopo kubwa, hawa mukhalifina lirasulillah, nikwambieni, maana takwambieni zaidi, wanapingana na suna ya nani? Ya Mtume Muhammad. Amepokea Ibn Zaini Dahlan katika kitabu chake Durarusania fi raddi ala alwahabia, anasema ajabu iliyokuwepo kwa hawa jamaa, huwaendea mtu anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, fayaktulunahu, wanamuua, wanamwambia innaka lam tu'min, we hujaamini, na we tauhidi yako rububia, una tauhidi ile rububia. Tauhidi hii mnashirikiana na wale makafiri, kwa sababu ndio shekhe wao Ahmad ibn Taymiyyah alivyowajengea tarwiji hizi.
Sasa wewe sawa sawa na wale makafiri hujaijua tauhidi uluhia, fayaktulunahu, wanafanya nini? Wanamuua, ilhali mtu keshafanya nini? Kesha tamka shahada ya Allah na ya mtume wake. Kwa mujibu wa Uislamu aliofundisha Mtume, huyu hapa ni haramu damu yake na ni haramu kitu chake. Tunaelewana jamani? Na hiyo ni suna sahihi ya Mtume Muhammad, ndivyo ilivyokuja hivyo. Mtume anasema, subiri, la yahillu damu mrii muslimin, si halali damu ya mtu Muislamu kumwaga, illa bi ahadi min thalathin, isipokuwa litokee moja katika mambo matatu. Sawa eh? Moja katika matatu, Mtume akasema mzinifu aliyothibitika, muuaji wa roho, mwenye kuacha dini yake. Je, kujua mtu uluhia ni moja katika matatu? Kama haimo, waliojawizisha hivi wametuletea nini katika dini? Je, hawampingi Mtume Muhammadi? Nilizungumza katika kitabu changu kimoja, kitabu changu nilichokiandika Tafnid liman kasama tauhid wa haram, liman harama almaulida wa kasama tauhida. Nikaandika kule kwamba hii itikadi ya uluhia na rububia nyinyi mnoikubali, jueni kwamba munakubali kuhalalisha damu za Waislamu. Tunaelewana eh? Imemaliza eh? Haya, sasa kama kuna nini nitakuja nini?
Aswaliwe Bwana Mtume kwa neema aliyoishusha Mwenyezi Mungu na akampa mtume wake, ndicho kilichotufanya tuwe hapa. Kwa hiyo baada ya yote haya turudi kwa Mwenyezi Mungu, tuone kwamba Mwenyezi Mungu anatupenda, na kama hatupendi asingewaleta ama shekhe hapa leo. Lakini Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake ametuletea mashekhe na kila mmoja anataka tuwe karibu nao. Inshallah, hilo ni swala la kwanza liloulizwa na shekhe anamaliza swala la pili. Jiandaeni nanyi kuuliza.
Haya, baada ya kukosa jawabu la swali la kwanza, tunakuja kwenye swali la pili. Swali la kwanza nadhani sote tulikuwa makini, tunamtafuta nani Muislamu wa kweli katika hawa Waislamu wote wanatamka shahada, isipokuwa kuna mambo hawa wengine wameharibu, tukakosa jawabu. Sasa nakuja tena kwenye swali la pili. Hoja yetu, mtu akishakutamka shahada Muislamu huyo. Tunakuja kwenye pahala pengine pa pili. Allah tabaraka wa taala, kuna watu aliwaambia hivi, alisema katika sura Tauba, wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Kamata hapa, hawa watu hawajamshirikisha Mungu, hawa watu wanamwabudu Mungu, lakini hawa watu wamefanya kosa. Kosa lao walimfanyia mzaha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hoja ya kuwa mtu akishakutamka shahada huyo kashakuwa Muislamu, kama tulivyouliza hapa, hawa wote wametamka shahada hawa, lakini huyu anaabudu mizimu, huyu anasema Mwenyezi Mungu kafanana na viumbe wake, huyu mmoja katakasika katika hilo. Tukakosa jawabu, tukaingizwa huku tukaruka. Swali linakuja, watu hawa ambao walikuwa wanatamka shahada, wanadhihirisha shahada, wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allah tabaraka wa taala aliwakufurisha pamoja na shahada zao, na wenyewe walikwenda kwa mtume wakajitetea, ya Rasulullah, tulikuwa tukifanya masahara, hatukuwa serious tulipotania. Wakaambiwa nyinyi mshakufuru hata kama mmetamka shahada. Swali linakuja, mtu ambaye anasema Mwenyezi Mungu ni mmoja, ndiye anayefanyaje, anayeturuzuku, anayefanya kila kitu, lakini mtu huyu anasema Allah tabaraka wa taala anasikia kama tunavyosikia sisi, yani hivi unavyosikia wewe ndivyo anavyosikia Allah. Allah tabaraka wa taala anaona kama tunavyoona sisi. Huyu mtu aliyemfananisha Allah, Allah anasema walam yakun lahu kufuwan ahad. Allah anasema laisa kamithlihi shay'un, hakuna chochote mfano wake. Huyu mtu anasema alivyo Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo tulivyo sisi wanadamu katika kusema. Namalizia swali kama mlivyompa muda. Katika kusema, Katika kuona, katika kufanya chochote, katika kufikiria, katika chochote. Yeye anasema Allah anafanana. Akiulizwa unasema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Anamwabudu nani? Anamwabudu Allah. Kosa lake ni nini? Ameharibu katika tauhidul asma wa sifat, kumpwekesha Mungu kwenye kufanana na viumbe. Yeye anasema Mungu subhana anafanana na viumbe wake. Huyu mtu ambaye amekhalifu Qur'ani, Allah anasema walam yakun lahu kufuwan ahad, yeye anasema Mungu anafanana na mimi hivi ninavyosema na hivi ninavyosikia. Huyu mtu ni Muislamu.
Tunamaliza upande wa mashekh baada ya kuulizwa hilo swala, nalo linajibiwa.
Waislamu hapa bana, hatukuja katika mada za tauhidi kwa maana hiyo kwamba Allah kafanana au hajafanana. Hiyo mada kama shehe unaitaka tupangie siku nyingine, hatuji huko mada, hatuji huko. Na sisi Allah hajatuambia tuwapeleleze watu ndani ya nafsi mpaka tuwajue huu kana nini au kana nini. Hadithi inasema wakisema shahada, wakisema hiyo, wahisabuhum ala Allahi, hisabu yao itakuwa kwa nani? Sisi si kazi yetu kuwapeleleza ndani ya nini nafsi zao, au sio? Sasa hilo si letu. Sasa tutakuja mjua mtu yuko vipi kanamfanya. Maadamu haikudhihiri udhahiri wake, huyu mtu tunamjua ndo yupo kama yupo Muislamu wa kawaida, kwa sababu tunamchukulia sisi ala dhahiri, ndani tunamwakilisha nani? Allah ndo anajua. Sasa shekhe, usijaribu kwenda huko, wewe jaribu uambie watu tu kwamba hujathibitisha hoja hata moja inayosema Mtume kagawa tauhidi tatu, sawa? Hujaweza kuthibitisha, hujapitia Mtume, hujapitia swahaba, hujapitia tabiina. Na kwa msingi mliojenga wenyenu, munawaambia watu siku zote, kwa kuwa kitu madamu hakikufanyika karne tatu bora, siku zote mnarekodi hadithi khairul qurun karni thumma alladhina yaluna thumma alladhina yaluna. Hii hadithi katika vinywa vya Wahabia siku zote inatamkwa. Kwa hiyo wanakuja hoja maulidi siji nani alitendwa karine mtume hayupo. Tunasema madamu karine bora hili jambo halikuwepo, inasimama kuwa ni bidaa. Waambie jamaa zako kwamba mnafanya bidaa, kubali hivyo. Hebu kubali. Hujatutajia sahaba, hutajia tabiina wala tabi'i tabiina. Shekhe, kwa nini huwi mkweli wakati mtume anatuambia kwamba alaikum bisidiki fa inna sidika yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna. Sawa? Wa inna arrajula la yasduku wa yataharra sidika hata yuktaba inda Allahi siddiqa. Siku zote mnajifanya si salafia sijina nani. Jamani, utukufu haupatiki kwa usalafi. Utukufu unapatikana kwa kufuata mipaka ya nani? Allah anasema waman yutii llaha wa rasula faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin. Kwa hiyo ukimtii Mwenyezi Mungu, ukimtii mtume ukawa ni mkweli, ndio toa hapa tunayosema basi we utakuwa maa alladhina an'ama Allah. Ndugu yangu, kwa nini huwi mkweli ukawaambia watu kwamba haijathibiti kwa mtume, haijathibiti kwa sahaba, haijathibiti kwa tabiina? Ikiwa utataka, je, sasa tuje tunakishi bidatun hasana ipo, lakini sisi tunahesabu maadamu haikuthibiti kwa hao, inasimamia msingi wa nani? Bidatun. Sawa jamani, huo ndio uhakika. Hiyo ndiyo huyu bwana hajasema hata moja. Mkiendeleza kusoma tauhidi hizo, sisi tutazipinga na hatutozikubali. Na mkimsingizia mtume kwamba ndio mnanusuru suna ya mtume, tunasema huo ni uongo. Na hadithi sahihi ya Imamu Muslim anasema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Kuitabikisha hii katika suna ya mtume kadhbun wadhihu, ni uongo ulio wazi kabisa.
Kutoka kwetu sisi hoja kubwa iliyotoka kwetu sisi ni kwamba tauhidi maana yake ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na upwekeshaji ni lazima binadamu ndio.
Wanampwekesha Allah. Kwa hivyo wanadamu wanampwekesha Allah katika mambo matatu. Wanaitakidi kwamba Allah yuko peke yake katika kuwashughulikia na kuwapa riziki, hiyo ni rububia. Na wanaitakidi kwamba Allah ndio mwenye kuabudiwa peke yake, hiyo ndio uluhia. Na wanaitakidi kwamba Allah hafanani na chochote katika viumbe vyake, hiyo ndio inaitwa al-asma wa sifat. Na tukamuuliza swali Sheikh wetu kwenye mjadala, aya hii iliyomo katika suratu Maryam imetaja mambo mangapi ambayo anastahiki kufanyiwa Allah peke yake, na hali katika mjadala ndivyo kama ilivyokuwa. Kwa hivyo ufupisho kwa upande wetu sisi ni kwamba hoja ya kuwa Mtume hajasema zimegawanyika tatu, tumeijibu. Mtume hajasema nguzo za swala ni ngapi, fardhi za uzu ni ngapi, lakini maulama ndo waliosema na hilo jambo likakubalika. Na hivyo ndivyo tulivyomalizia mjadala wetu. Huu ni wakati wa kuzungumza Sheikh wetu Sheikh Kidawa naye taaliki fupi katika mjadala.
Jamani, msio na jazba, hebu tulieni.
Mbona mnajazba jamaa? Hii ni elimu.
Hii watu anaeleza tu maelezo, mna jazba, mna mizuka nini?
Naam, alhamdulillah, la hawla wala quwwata illa billah.
Kama tebega.
Mada tuliyohoji ni kwamba taksimu tauhidi, na sisi tumesimamia kwamba ni bid'a, na mukaddima zilizotangulizwa kwamba kuna uluhia na rububia, kwa maana ya kulitafsiri neno rabbu kwa maana ya rububia na neno ilahu kwa maana uluhia, na kulihusisha kwa maana rabbu inafanya kazi katika uumbaji tu, ilahu inafanya kazi katika ibada tu. Hili siyo sahihi, tukalipinga kwa mujibu wa kitabu na sunna na akwali mbalimbali za maulama kwamba hili siyo sahihi. Kwa hiyo huwezi ukagawa kitu katika utatu maadamu mukaddima hauko sahihi. Hili tulisema na tukasema kwamba Mtume Muhammad ndiyo mwalimu mkuu wa umma huu. Lau ungalikuwa kitu hiki kipo, yeye mwenyewe angalikisema na akakialimisha kwa watu. Kwa hiyo sisi tunakiri kwamba Mtume ni mwalimu wa umma huu na ni mshereheshaji mzuri na hajabakisha kitu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anamwambia alfulamra tilka ayatu kitabi mubin, tumekuletea kitabu litukhrija nasa mina dhulmati ila nur, ili uwatoe watu katika viza mbalimbali vya ujinga uwapeleke katika mwangaza wa imani na elimu sahihi. Wawi lau kingekuwa hiki ni sahihi, basi Rasulullah ingekibainisha kwa umma. Hivi msimamo wetu unasema kusimamia ugawaji wa tauhidi tatu bid'atun, tena dhalala, lam yaf'alhu Rasulullah wala ashabuhu wala tabi'una min ba'di.
Dalala.
Hadha huwa akhir.
Salama.